Tukisonga mbele ni kwamba kaunti za Nairobi, Kiambu, Kisumu na Mombasa ni miongoni mwa kaunti 10 zinazoongoza kwa maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu nchini. Takwimu za hivi punde zinasema kuwa zaidi ya watu 15,000 walifariki kutokana na ugonjwa wa kifua kikuu mwaka 2023, huku asilimia kubwa walioambukizwa wakiwa ni wanaume. Francis Mtalaki anaarifu kutoka kaunti Mombasa.
Ni katika warsha ya kutoa hamasisho kwa waandishi wa habari kutoka Pwani, maafisa wa afya kutoka serikali za kaunti za Mombasa na Kilifi pamoja na shirika la Stop TB Partnership, ambapo kaunti za Nairobi, Kiambu, Mombasa, Machakos, Meru, Isiolo, Kisumu, Siaya na Kakamega pamoja na West Pokot na Turkana zimetajwa kama kaunti 10 zinazoongoza kwa maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu.
Ukilinganisha kwa mfano na wale watu ambao walikufa na COVID, unaona kwa COVID tulilose watu 7,000 kwa miaka miwili, lakini TB kwa mwaka mmoja tu tulilose about 15,000 people.
Katika takwimu hizo, watu 15,000 walifariki mwaka 2023 kutokana na ugonjwa huo, ukosefu wa kutambua dalili za kifua kikuu, unyanyapaa na ukosefu wa lishe bora zikitajwa kwa maambukizi.
Zile mtu anafaa kuangalia kwanza ni kukohoa, kikohozi cha hata kama ni siku moja, joto jingi usiku ama kusweat sana unapolala, na ni kutoa jasho mpaka sheets zako za kitanda zinaloa maji, kupoteza hamu ya chakula ama kupoteza appetite, na kupoteza uzani kilo nyingi kwa muda mfupi. Na pia niseme hizo ni dalili za TB ambayo inashika mafua. Lakini mapafu, sorry. Lakini TB inaweza pata sehemu yoyote ingine ya mwili isipokuwa kucha, nywele na meno.
Wanaume ndio wapo kwenye hatari kubwa ya maambukizi mapya kulingana na utafiti huo na takwimu za mwaka 2023, mazingira ya wanaume yakitajwa kama sababu kuu ya idadi kubwa kuripotiwa.
Ni vigumu sana upate mwanaume akienda hospitali. Wakigojeka tu, hata akisikia zile dalili za ugonjwa wote, tasema tujikaze kimwanaume, hawaendi hospitali. Hii ni shida moja. Pia ukiangalia hali ya vile wanaume wanaishi, zile kazi wanafanya, wataenda kukunywa kama ni wakati tu wako pamoja, wanapiga sherehe pahali wanaishi pamoja, wakienda kuona tuseme kama ni kuangalia football, wako kwa kale ka chumba kadogo, wanaume wengi mnachangilia. Kama kuna mmoja ako na ugonjwa, ni rahisi ashikishe ule mwingine.
Kati ya miaka 15 hadi 45 ndio wengi wanaokuwa affected. Kwa watoto, the specific age ambayo inasumbua maybe in Kilifi ni kuanzia miaka chini ya miaka 5 actually, ndio wako wengi ukilinganisha na watoto wote ambao wana shida ya TB.
Unaweza kuambukiza ugonjwa kwa wengine.
Matumizi ya mihadarati pwani pia ni mojawapo ya changamoto hasa katika kaunti za Mombasa na Kilifi.
Utapata Kilifi tuko na watu takriban almost 5,000 wenye wanatumia hizi dawa za kulevya. Sasa asilimia yao kubwa ya wale ambao wana TB wanapatikana katika haya maeneo ambayo wanafuta ule unga.
Wadau hawa wanasema wanalenga kuanzisha kampeni dhidi ya kifua kikuu hasa katika kaunti 10 zinazoongoza kwa maambukizi. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.
Na muungano wa madaktari nchini KMPDU umetoa makataa ya siku 14.